Haleluya. Hii ni sehemu ya 18, ya 19, samahani, sehemu ya 19 ya kujifunza kuhusu kusikia sauti ya Mungu. Somo ni kusikia sauti ya Mungu. Mada ya leo au mada ya sehemu hii ni mifano ya watu ambao walisikia sauti ya Mungu. Mfano mwingine ni mfano wa Mtume Petro. Mtume Petro naye alisikia sauti ya Bwana Yesu. Sio wakati Yesu akiwa hapa duniani. Yesu alikuwa ashaondoka. Hakuwa tena katika mwili hapa duniani. Na akaongea na Mtume Petro kwa namna ambayo Mtume Petro alisikia. Kwanza, wewe tusome kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 17. Akamwambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa mara ya kwanza Mtume Petro anasikia sauti ya Mungu, lakini akiwa na Bwana Yesu, Yesu akiwa yuko naye pale. Alisikia sauti ya Mungu kumhusu Yesu. Hapa Bwana Yesu anamwambia, haya mambo uliyosema wewe Petro haukuyasikia kutoka kwa wanadamu, haukujifunza kutokana na elimu yako, haukuenda Bible college ukajifunza haya mambo, haukujifunza kutokana na elimu ya theolojia, inaitwa teolojia sijui kwa Kiswahili. Haya mambo ulijifunza, uliyapokea moja kwa moja, yaani yaliteremshwa moja kwa moja kwako, yalikuwa ni ufunuo kwako, ulifunuliwa na Baba yangu wa mbinguni, sio damu na nyama vilivyokujulisha haya mambo. Haya mambo umeyafahamu kwa kufunuliwa na Baba yangu wa mbinguni. Kwa namna nyingine ya kusikia ambayo ndiyo hasa ndio the most superior way of hearing God's voice ni kufunuliwa moja kwa moja ndani. Kufunuliwa hakutokani na any training ambayo unaipata hapa duniani. And it's not a training. It's not ndio maana nasema sio damu na nyama. Kufunuliwa kwenyewe hakutokani na mafunzo ya kimwili. Hakutokani na kukaa darasani kwa muda fulani ili upate ufunuo. La, yani ufunuo maana yake kitu kina it was there, it was always there. Yani vitu vipo katika ulimwengu wa roho. Haya mambo ya Mungu yapo katika ulimwengu wa roho, lakini mtu hayajui, mtu hawezi kuyapokea katika damu na nyama. Kwa hiyo yanafunuliwa. It's like a book that was closed and then that particular page which God wants you to read, it's just inafunuliwa ile page. Yanafunuliwa yale mambo, yanakuwa wazi. They just drop into your understanding, actually into your deep understanding. You just know, unajua tu. You just know. Nobody in the physical realm told you. You didn't read in any book. They just dropped into you. Kwa mfano, labda kama unasoma Biblia, ukiwa unasoma Biblia, it's a book, it's a physical book, ni paper and ink. Ukisoma Biblia ile paper and ink, unaweza usielewe kabisa vile vitu vilivyoko kwenye Biblia. Lakini eventually huwa inatokea, unasikia tu, you know something, you just know. Kwa mfano unasoma Biblia kuhusu uponyaji, and then you just know that I'm healed. I am healed. I know and I know and I know. I just know. Yani ndio hivyo, najua tu kutoka moyoni mwangu, it has been revealed in my heart. Yani kama imetokea kama chemchemu imebubujika, kuna mafuriko ya uponyaji from my inside. I know. I know there is life. Kuna mafuriko ya uzima from my inside. I just know that I'm healed. Hiyo ni namna mojawapo ambayo ni ya kusikia sauti ya Mungu, ni ya ufunuo. But let me also continue a bit to talk about Peter's hearing God's voice. Nataka nikueleze na namna nyingine hapa tutaziona. Alisikiaje? Wakati mwingine Petro alikuwa amelala. Amesikia njaa, ameenda kumtembelea ndugu yake, ndugu mwingine. Wakati huo Yesu sasa ndo alikuwa Ameshapaa, hayuko tena katika mwili. Ndio huu mfano nilikuwa nataka niuelezee mwanzoni, lakini nauelezea sasa. Kwa hiyo akiwa ana njaa, Yesu alikuwa ashapaa. Akiwa na njaa akapanda gorofani. Utasoma hiyo kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 9 na kuendelea. Akiwa amepanda kule gorofani, sura ya 8. Akiwa amepanda kule gorofani, amelala kutokana na njaa kali, akaona maono. Maono aliyoyaona ni ya wanyama, yani kitambaa kilitoka mbinguni, mbingu zilifunguka ikatokea kitambaa. Alafu katika hicho kitambaa kuna wanyama wa aina zote, wanyama wote. Yani alikuwa anaona kabisa, hey, wanyama wote, ngamia, sungura, nguruwe, ambao hawakubaliki, hawatakiwi kuliwa kule kwa Waisraeli. Nimetoa mifano ya hao wabaya ambao wanaitwa najisi, lakini na wengine manake na ng'ombe na mbuzi na kondoo, na akawaona wale kwenye kile kitambaa katika maono yake. Mara akasikia sauti ya Bwana Yesu, kwa sababu si anaijua, akasikia sauti ya Bwana Yesu ikamwambia, Petro au Simon, ondoka, chinja ule. Petro akasema, Bwana, mimi sijawahi kula kitu kinajisi maishani mwangu. Ni kama vile akakataa kile alichokisikia. Bwana akarudia ile sauti, kaja tena ikasema, nilichokitakasa mimi mwanadamu asikiite najisi, yani wewe usikiite kwamba najisi. Aka ile ikaondoka, ile kitambaa kikaondoka, kikarudi tena mara ya pili, kikarudi tena mara tatu, kikimweleza habari mpya ambayo kwake yeye ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ile sauti aliyoisikia, the entire vision, ile inaitwaje, yale maono yote yale yalikuwa ni sauti ya Mungu. It was a way. Sauti ya Mungu is a way of God talking to you. Ni namna Mungu anavyoongea na wewe. Ataongea na wewe wakati mwingine kwa ndoto au kwa njozi au kwa maono au kwa sauti kabisa. Sauti hii ya kibinadamu, yani utasikia mtu akisema na wewe kwa sauti ya kibinadamu kabisa, ataongea na wewe. Wakati mwingine itatokea hivyo, utasikia mtu akiongea na wewe uso kwa uso, itatokea in some other cases. Kwa in here, katika kesi hii Mtume Petro alisikia sauti zote, alisikia sauti kwa maono, kwa kuona, alivyoona akasikia sauti. Alivyosikia sauti ya Bwana Yesu akapata ufahamu wa nini ambacho kinakwenda kutokea. Kwanza akili hakupata ufahamu pale wakati anasikia, bali asubuhi, no, alipo baada ya kuzinduka tu kutoka kwenye ile ndoto, kuna watu walikuwa wanapiga hodi, wako mlangoni kwenye nyumba alikuwa anaishi. Hao watu walikuwa wametoka kwa Cornelius. Ndio maana nasema ni soma Matendo ya Mitume labda sura ya 9, ya 10, ya 11. Cornelius alikuwa ni mtu wa mataifa. Kwa ile sauti, yale maono yale, ilikuwa ni sauti ya Mungu kumwambia sasa wakati wa mataifa umefika. Wakati wa injili kuwafikia mataifa umefika. Kile nilichowaagizeni kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, nendeni mkafanye sasa. Nendeni ulimwenguni kote. Nendeni mipakani mwa Yerusalemu. Nendeni mipakani mwa Yuda. Nendeni katika miisho ya ulimwengu mkafanya nini? Mkaihubiri hii habari njema ya ufalme kwa mataifa yote. Msibague kwa sababu mimi sibagui. Nendeni mkachinje mle. Nendeni sasa mkawafikie mataifa yote, msibakie kufikiri kwamba hii habari njema ya ufalme wa Mungu ni habari ya Wayahudi, ya Waisraeli tu. Hii ni habari kwa ajili ya watu wote. Na alipokwenda Mtume Petro akaambatana na wale watu waliokuja naye, alikuwa na vizingiti vikubwa sana, kwa sababu yani kiutamaduni Wayahudi walikuwa hawachangamani na mtu yoyote. Kwa hiyo it took a lot of courage for Peter to be able to break that. Yani ilihitaji miracle. That was a miracle From God. Otherwise, it can't happen. You can't just break the cultural norms which you have carried on through life. Yani kiutamaduni. Na Petro alivyokwenda kukutana na Cornelius, alikuwa anaongea haya mambo kwamba mnajua ya kwamba hairuhusiwi kwa Myahudi kuchangamana na mtu wa mataifa. He continued saying that because that was what happened throughout his life. Yani maisha yake yote, that was what used to happen. Alikuwa ni mtu ambaye hachangamani na mataifa. Kwa what happened there, then God ministered to the people to the Gentiles. Na alivyorudi sasa kwa ndugu zake kina Yakobo, wakambana wakamwambia, wewe umeingia kwa mataifa na umekula nao, umeingia nyumbani kwa mataifa, kwa nini? That was an issue to them. Because yani ito inaonyesha jinsi hata Petro mwenyewe alivyokuwa ana changamoto. Where did it come from? That was their identity. And therefore to break someone's identity, it requires to hear the voice of God, this powerful voice which will tell you that you are actually not what you think you are. You are actually quite different from who you think you are. Kusikia sauti ya Mungu kutakuwezesha kuvunja madaraja, kuvunja mila na desturi ambazo sio za Mungu, kuvunja mapokeo ambayo hayakutoka kwa Mungu, kuharibu kabisa ngome ambazo umejiwekea, ngome za mambo ya theolojia. Kuna mtu mwingine theolojia ndio imemzuia asimpokee Mungu, asisikie kutoka kwa Mungu. Kuna mtu mwingine dhehebu lake limezuia kabisa asipokee kutoka kwa Mungu, asisikie kutoka kwa Mungu, kwa sababu katika dhehebu lao anasema haiwezekani kumsikia Mungu. Basi hasikii. Ngome iliyosimama dhidi yake ni nini? Ni lile dhehebu. Kuna mtu mwingine dini yake inazuia asisikie kutoka kwa Mungu, kwa sababu dini yake inasema huwezi kumsikia Mungu. God is too far, is too mighty to talk to you, frail person. He does not care about you that much to talk to you. Lakini nikwambie, kondoo wake Bwana Mungu huisikia sauti yake, na wakiisikia huifuata. Wanaisikia na wanaifuata. Hawataweza kuifuata wasipoisikia. And it is so kind, yani ni nzuri sana. Mungu amefika kiwango cha kutamani sana kuongea na watu wake. Tunaendelea sehemu ya 19 kujifunza kwa habari ya mifano ya watu ambao walisikia sauti ya Mungu.